Kuna wanawake wakishafika mlimani tu pale kileleni hawataki kabisa hata kuguswa. Yaani utarukaruka, utafanya unachofanya, inawezekana ikachukua muda mrefu sana kumfikisha hapo, lakini akishafika pale, bro, there is no way atataka hata umguse sehemu. Tena wapo ambao yani anataka tu kwanza asikuone kwa muda ule. Sasa hali hii inatupa makundi mawili namna ambavyo wanawake wana behave baada ya kufika orgasm. Aina ya kwanza ni hawa ambao nimeongea, yani kwamba yeye anaweza akachukua muda mrefu, dakika 40, lisaa, masaa mawili matatu mpaka kufikia orgasm. Lakini akifika, bro, hakuna kitu unaweza kupata tena. Kwanza anakuwa amechoka, yuko hoi na hahitaji tena. Na hali hii pale ambapo unakuwa unataka kumgusa akiwa hajavuka ile refractory period ambayo anatumia kurecover, anapata hypersensitivity. Nadhani unaionaga sana hata wale wataalamu ambao wanajikula wenyewe, wanajibaka. Kuna muda ukishafika orgasm, ukigusa zile sehemu ni kama zinaboa, ni kama inauma. Yes, ile hypersensitivity ndio ambayo inawatokea. Kwa hiyo wanahitaji kipindi fulani ambacho kitaruhusu mwili zile nerve pamoja na hormones, zile chemicals zilizoachiwa ziweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, pindi ambacho kinaitwa refractory period. Lakini kundi la pili ni wale wanawake ambao kila ukigusa baada ya dakika 10 kafika orgasm, show inaendelea. Baada ya dakika ngapi kafika orgasm, show inaendelea. Baada nadhani wananielewa wahusika. Unaweza kukuta mwanaume umeshafika labda mara mbili mara tatu, lakini mwanamke ana 4, 5, 6, naye labda ana 3. Wapo wa aina hiyo, na ukimuexcite kidogo anaendelea tena. So hilo ni kundi la pili. Kwa hii isikufanye wewe ujisikie vibaya kwamba mimi sijamridhisha mwenza wangu. By the way, ndio maana tunasema kuna umuhimu sana wa kumsoma mwenzako. Umuhimu upo mkubwa sana. Ewe rafiki wa kiume na wa kike, je, swali la kwamba umekojoa unalipenda au ulipendi? Unajisikiaje mwenzako akikuuliza umekojoa, umefika kileleni? Niandikie kwenye comment. Ukisha makala hii na rafiki utakuwa umetisha sana. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.